Nguvu ya dhambi ni siri. Nguvu ya dhambi ni maisha ya kificho. Dhambi yenyewe ina kawaida kukutengenezea mazingira ya aibu, usiweke wazi ili izidi kukutafuna, izidi kuharibu maisha yako. Hata siku utapoamua kuchukua hatua ya kubadilika, basi nyakati ziwe zimeshaenda, uwe umechelewa sana. Njia rahisi ya kupata suluhisho hasa kwenye hizi dhambi ambazo hasa zinaonekana kama za sirini sana, ambazo zina namna kukutengenezea aibu kuzitubia ama kuziweka wazi. Kimsingi hakuna njia nyingine. Dhambi ili uweze kuishinda kwa wepesi, inatakiwa uwe na namna za kuidhalilisha. Hata kama inakuonyesha kwamba unavyoiweka wazi ndio wewe unaibika, lakini kimsingi wewe hauaibiki. Yaani pale unajitengenezea wewe mazingira ya kuwa salama zaidi. Kwa kadiri ambavyo utaona kwamba kuweka wazi dhambi yako ama kutafuta msaada wa wazi juu ya makosa ambayo unafanya kana kwamba ni kujiaibisha, basi unajiwekea akiba ya kupata aibu kubwa zaidi. Asema mficha maradhi kifo kitamuumbua. Nikusomee katika kitabu cha Methali sura ya 28 na ule mstari wa 13. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Suluhisho la dhambi, tafuta kuiexpose. Kwa mfano kwa sisi watu ambao tulikuwa na mazingira ya kujichua kwenyewe, kujizini kuna kutengenezea mazingira kwamba uone aibu, na kwa kadiri ambavyo hauitaki kuiexpose, kuiaibisha ama kuiweka ile wazi ile dhambi yako ili upate msaada, kunakuwa na kujirudia kwa kutenda ile dhambi tena na tena tena na tena. Na ndio maana kwa wengi ambao wamepitia majanga kujichua ama dhambi za kujichua wanadumu nayo siku nyingi, kwa sababu yenyewe haitaki uiweke wazi, kwa sababu inakuambia ukisema ni jambo la aibu, ni aibu utaibika, lakini kumbe ni aibu ya kuaibika ambayo inakutengenezea ama inakuwekea akiba ya aibu na majuto ya kwenda nayo siku nyingi. Hivyo dhambi yote ambayo unaweza ukawa inakusumbua, njia rahisi ya kujaribu kutaka kupata suluhisho, usifiche dhambi, tafuta suluhisho kwa kuiexpose dhambi yoyote, kwa sababu msaada ama wewe kusaidika ama kutoka kwenye hiyo changamoto ulionayo utatokea pale ambapo watu watajua unasumbuliwa na kitu gani. Usije tu ukawa unakauka, una kuwa kibudu tu peke yako, yani unanyauka, kumbe kuna kitu kinakutafuna ndani kwa ndani. Hautaweza kupata suluhisho la moja kwa moja kwa maisha ya kuficha ficha.